Wanatunyonya kwa michango. Sasa hebu fikirieni, ukiwasikiliza CCM kuanzia yule mama yao, manake sio mama yangu, anataka tumuite mama hivi, sio mama yangu. Kila mmoja wetu hapa ana mama yake, au sio? Kila mmoja ana mama yake hapa. Yule ni mama yake Abduli, mimi na mama yangu na nyie mna mama yenu, sio? Kwa tumuite mama Abduli, na mtoto wake anaitwa Abduli. Mama Abduli. Mama Abduli anatuambia hivi alivyo mzuri, alivyo mwema. Si mnaona nyie hamjaletewa picha zake nyingi huku, zitakuja, wala msikae msichoke. Zitakuja picha zake, mara amekaa hivi, mara hivi, mara Mama Abduli anasema hivi, ameondoa ada mashuleni, elimu ni bure. Si wanasema hivyo? Elimu ni bure. Ameondoa ada. Ada ilikuwa shilingi elfu ngapi? 20,000. Kwa huyu mama Abduli ni mtu mwema kweli, ametuondolea ada ya shule ya 20,000. Sasa ada hamna, ila michango imeingia. Mara mchango wa lishe, mara mchango wa mtihani, mara wa choo, mara wa nyumba ya mwalimu, mara wa nini, mara wa mtihani, mara wa mlinzi. Ukihesabu jumla ya hiyo michango ambayo mzazi wa Mwangeza unalipishwa na huyu mama aliyetuondolea ada, michango ni zaidi ya 200,000. Ada ameondoa 20,000, michango ni ngapi?
Tano kwa wakati moja,
We jumlisha jumlisha tu, ijumlisha jumlishe tu, ni malaki kila mwaka, kila mwaka.
tano kwa wakati moja.
Kwa hiyo mzazi wa Mwangeza na mzazi wa Tanzania, mtoto akienda shule unaanza kuugua, iwe ni shule ya msingi, iwe ni sekondari, iwe ni chuo. Badala ya shule kwa watoto kupata elimu kuwa sababu ya faraja, inakuwa ni sababu ya majonzi. Umaskini unaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya michango. Nasema uongo?
Wachane hao.
Si, kwa msingi si miaka 7 utachangishwa hiyo michango ya 200,000 au zaidi mara miaka 7. Mara miaka 7. Anaenda sekondari miaka 4, mara mchango wa ndoo, mara wa jembe, mara wa nini, jamani, peleshi, fyekeo, dawati, chakula. Mtoto miaka 4 ya sekondari, umaskini umeingia ndani ya nyumba.
Baba hana uwezo.
Nasema uongo? Akienda kidato cha 5 na 6, mwendo ni ule ule, kama ule wimbo wao ule, CCM mbele kwa mbele, michango mbele, michango mbele kwa mbele. Nasema uongo? Kama tunawasingizia, mniambie wazazi wenzangu, niongee mengine.
Hiyo ni kweli.
Wanatuangamiza kwa nini? Kwa michango, huku wanatukejeli, huku wanatucheka kwa kutuambia wameondoa ada, elimu bure. Huko sio kutucheka, huko sio kutudharau, huko sio kutukejeli.
Wanatukejeli yao.
Mama Abduli Na wana CCM wenzake. Msicheke, ni mama Abduli. Mimi namjua mtoto wake, anaitwa Abduli. Mnanielewa? Sasa hiyo ni ya shule tu. Hiyo ni ya shule tu. Mara unakuja Mwenge.
Mchango.
Mchango, toa. Toa. Unatoa na wa Mwenge. Tunaelewa? Ukisipotoa ni mwendo ule ule. Mbele kwa mbele. Migambo.
Hakuna weka ndani.
Migambo.
Na unawekwa ndani.
Na mapolisi. Unapelekwa kwenye ofisi, unaenda kuumizwa huko. Au wanakunyang'anya ng'ombe, wanakunyang'anya mbuzi, wanakunyang'anya kuku, alafu wakienda ofisini hivi wanagawana zile hela walizokuwa wanazikusanya. Wanaanza kuzinywea pombe hapo hapo, wala hawaendi mbali. Nasema uongo? Nanielewa? Sasa hiyo ni kwenye shule na Mwenge. Tuje kwenye mazao. Nyie watu wa Mwangeza, hili bonde hili ni kitunguu, sio? Na dengu. Na mahindi na alizeti. Nyie ni wakulima hodari sana, au nakosea? Sasa hebu tutafakari sisi wakulima wa Mwengeza. Kama unalima, iwe kitunguu, iwe alizeti, iwe dengu, iwe mahindi, hicho unachokilima ni cha kwako pale tu unapohangaika nacho. Utafute mbegu, uandae shamba, ulime, upeleke trakta, upalilie, upande, upalilie. Kama wakija wadudu waharibifu uweke dawa. Yote ambayo mnayatumia kwenye nini? Kwenye kilimo. Mnahangaika wenyewe. Hakuna anayewasaidia hata huyu. Hata huyu. Hayo mazao ni ya kwenu wakati huo. Sasa umeshavuna.